Vipi tena?
Naenda.
Tulia, nini tena wewe?
Wewe niache niondoke.
Nini baby?
Ulikuwa unaongea na nani?
Simu ya ofisini hapa. Unaongea nani? Simu ya ofisini.
Niache niondoke.
Sio ita hasira, simu ya ofisini hapa. Au nimpigie ujue nani kanipigia sasa hivi. Tulia baby, acha hasira za nini?
Una hakika ulikuwa unaongea na ya ofisi, na simu ya ofisini?
Na nilikuwa naongea na simu ya ofisini. Okay, nimefanya kosa, nimepokea, nimeenda nje kupokea.
Unalijua hilo eh?
Nimekosa, nisamehe.
Unahitaji kusamehewa? Nakuuliza unahitaji kusamehewa?
Kwani nimekosea nini baby?
Wewe kama ni simu ofisini kwenda kuipokea nje?
Nimekosea hilo, nimekosea mwenyewe, nimekosea. Nisamehe kwa hivyo basi.
Nishakusamehe.
Nina hasira zako wewe. Yaani kweli kabisa wewe ulikuwa unadhani naenda kuongea na nani?
Wewe mwenyewe hujui.
Nani?
Ulikuwa unaongea naye ndio huyo na mimi nikaweza hivyo.
Tulia, tulia. Tulishana story gani?
Stori zako zenyewe za uongo.
Za uongo wapi? Ah, basi nipe story za nini?
Nipe stori za ukweli.
Au nikudanganya kweli?
Ushadanganya sana.
Nakupa story za ukweli. Unanili. Nakupa story za ukweli unakudanganya.
Yaani bora uniache nipumzike kuliko kunidanganya.
Haya bwana.
Mbona ulali?
Wewe funga macho tu. Bwana chekia chekia.
Mbona ulali?
Na yake nafunga macho.
Hujalala.
Sasa nitala vipi mapema nilikuwa mtoto mdogo.
Mimi nimechoka unajua.
Nisaidie basi na ile kazi kama vipi.
Nilale kidogo afu nitakusaidia.
Mimi najua kutype huko vizuri, nisaidie kuitype basi.
Hadi
Haya bwana.
keyboard master.
Ya keyboard master, si umesomea mambo gani? Umesomea typing miaka 6 sijui. Mama una type haraka sana. Simu yangu ya nini achana nayo bwana?
Mbona unaoga?
Simu ambayo nilikuwa naongea nayo hii hapa. Hiyo inahusiana nini? Sogea kwanza huko njoo.
Hebu niache.
Simu zangu za usilini.
Kwani sina ruhusa kuchezea hizi simu?
Ah, basi achezea. Na mimi naomba simu yako nikague kague.
Iko. Subiri nikague kwanza za kwako.
Unakoga. Hizi simu naweza nikuachia hata siku mbili.
Subiri kwanza nizikague hizi za kwako zote.
Nisitafutwe na mtu. Haya, ukimaliza niambie, sina wasiwasi.
Mbona una wasiwasi?
Ukimaliza niambie.
Subiri basi kwanza, mimi ndo mtaalamu wa kukagua simu.
Kagua simu ukimaliza niambie.
Subiri. Mbona unachacharika? Tulia, tulia kama unanyolewa.
Ah, leta simu yako bwana, acha habari zako.
Subiri.
Sio kagua sana.
Mbona unambwela?
Tafuta mambo yangu ya ofisini ambayo hatutaki kuyaona.
Mbona? Hata mimi na ofisi vile vile, subiri.
Mambo yangu ya mshahara, mambo ya nini tunaandikiana bwana, kumbe leta leta.
Subiri.
Ah, leta leta hii mimi si ikana naomba hii.
Chukua hii. Mimi nataka hilo kwa naongea na nje.
Ah ah. Ile tukashika hii hapo hata kuangalia vitu vingi.
Subiri, subiri.
Ah. Mwanamke.
Ah.
Hamna kitu huko nakwambia.
Shika. Unanichezea mimi eh?
Umeridhika? Umeridhika?
Nimeelezeka si nishajua.
Umejua nini?
Kila siku mimi natabasamu, furaha yangu umeifanya ya kudumu. Sikuwahi fikiri kama upendo huu My baby. Ningekujua kwanza, wao wasingenipata, walinidanganya, nikakubali kwa pupa. Kufikiri, nikakubali kwa matapeli. Sikufikiri, nikakubali kwa matapeli. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Wendo shababi, tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Wendo shababi, tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende.
Ya, okay, endelea, endelea, yes.
Sasa okay.
Ya, yani hapa sasa ndo nataka kukumaliza kabisa.
Uwezi.
Nikicheza hii nataka sasa nikupe nini? Issue nzima hii.
Uwezi, uwezi mzee, uwezi. Wewe nipe kazi.
Nataka nikupe issue nini?
Wewe nipe kazi kijana wako.
Nataka nikupe issue nzima hapa. Okay, yes.
Mhm. Ah.
Kuja kutota hapa. Sasa nataka nikueleze issue, njoo.
Mhm. Niambie.
Ile kazi ile nataka tumalize. Kwa sababu inanisumbua, nashukuru umekuwa ukinipa taarifa zote.
Mzee, niaminie mimi.
Mimi ninachotaka kukuambia,
Niaminie mimi mzee.
mimi sitaki kabisa ile nguruwe iweze kufanya nini?
Kubali.
Iweze kuchukua mtu wangu.
Unataka tumalize?
Tutajua huko huko. Wewe ni mtu wangu ambaye tumekuwa tukifanya mambo mengi sana. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ni lazima hapa yani tumalize game yote.
Una shilingi ngapi?
Mimi nitakupa tatu. Sikiliza. Ile ni kazi nyeupe, yani ile ni kumpiga mtu nini?
Ongeza mzee.
Pingu. Alafu unapeleka shamba.
Kesi. No mzee, ongeza. Ni kesi ile.
Basi nitatoa 4.
Ongeza nusu. Usafiri.
450,000 za nini? Ile kazi ndogo tu ya kumchukua yule jamaa na kumnani kumpeleka shamba.
Usafiri, ongeza nusu mzee. Mzee wangu, ile ni kesi. Usafiri, usafiri.
Okay, okay. 4.5 na usafiri nitatoa mwenyewe. Usafiri natoa mimi mwenyewe.
Usijali, kazi imeisha.
Iko vizuri.
Safi.
Ya, usiwe na wasiwasi. It's okay. Yes. Sasa wacha tu tuwai.
Ah, wewe unaondoka?
Yeah. Sababu mida hii kuna masuala mengi ambayo nataka kuwasiliana na jamaa.
Okay, poa basi. Ngoja na mimi niende nikakae hapo.
Hello. Yes, niko hapa mitaa ya nini huko Masaki. Alida nusu saa nitakuwa niko hapo. Yes, okay. Asante.
Nilipenda kabla, nikaumizwa sana, nikakata tamaa. Nilipenda kabla, nikaumizwa sana, nikakata tamaa. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Natamani kuamka kila siku pembeni yako, my baby. Ningekujua kwanza, wao wasingenipata, walinidanganya, nikakubali kwa pupa. Kufikiri nikakubali kwa matapeli. Sikufikiri nikakubali kwa matapeli. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Wewe ndo shababi, tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Wewe ndo shababi, tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe.
Vipi?
Safi safi hivi.
Hujapata mawasiliano yote?
Hamna, nimempigia mshenga anakuja yuko njiani.
Kule kwa Doris?
Adoris, si wasiana unajua wasiana wewe?
Mimi nilimpigia simu kabla tujaanza kujiandaa, akaniambia atawasiliana naye moja kwa moja.
Ah, mimi mara mwisho nawasiliana alikuwa saluni.
Basi tuwae fast fast.
Jamaa si mshenga yuko njiani. Ah. Sasa hii.
Mshenga.
Sio mshenga, jamaa mmoja hivi. Nilimpa kadi katokomea. Chap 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 chap.
Siku kwenye juhudi.
Yes. Faster, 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 faster. Vaa kabisa, vaa kabisa.
Ya.
Shenge.
Eric.
Hivi.
Vipi naona sio mnang'aa.
Lazima tung'ae mzee.
Mambo vipi lakini? Mpo tayari?
Tuko tayari.
Aisee, mimi kwa kweli nimekuja spidi sana huko yani. Nikawa nahofia lakini naona tunaweza na muda.
Umechelewa chelewa, mimi kwa nahisi chelewa, haja kusumbua sumbua kule.
Cheki mzee hapa vipi?
Hapana, hajasumbua, hajasumbua.
Malizia. Safi kabisa.
Nadhani mambo yanaenda vizuri. Ya, lakini wewe hutaji tai eh? Maana kuna fashion siku hizi ambazo vijana mvae tai inakuwa tu ni moja kwa moja nani.
Thanks.
Okay, naona mko safi kabisa kwa kweli. Haina shida.
Safi. Ah, shenga, shenga rafiki yangu bwana.
Yeah.
Kuamka kila siku pembeni yako, my baby.
Ningekujua kwanza, wao wasingenipata, walinidanganya, nikakubali kwa pupa. Kufikiri.
Fanikisha vizuri kabisa.
Hiyo ushirikiano ulikuwa mkubwa sana. Umeenda vizuri.
Mimi hofu yangu nilikuwa nadhania hatutokamilisha, lakini mara ya mwisho michango yote tumeenda vizuri.
Kwa kweli. Wamechanga, watu wamechanga bwana.
Wamejitolea.
Huwezi amini kwenye shughuli. Watu wamechanga. Kuna jamaa hapa ananiuliza kanisa gani hili?
Ukimpa mtu shughuli ambaye ana uzoefu inaleta raha.
Kulia hivyo.
Tulia tulia. Tulia. Kuna nini? Wewe nani mbele mbele kuna nini?
Imetokea habari mbaya sana.
Ndio.
Mchungaji, yani kilichotokea huwezi kuamini. Tumefika njiani ametekwa bwana harusi.
Yaani tulikuwa tunakuja, tupo katika mwendo wetu wa taratibu, ikaja gari ka block mbele. Ilivyo block mbele wameshuka vijana wawili pale hatuwajui, wamemchukua bwana harusi, wamempiga bao,
Wamempakia kwenye gari
wakamvuta nje kwa nguvu.
Ni wapi ilipotokea? Ni sehemu gani?
Hapa kwenye junction hapo wanakuja.
Hapa katikati hapa.
Hapa katikati.
My God.
Sasa
hata hatujui nini cha kufanya. Yaani hapa cha msingi tukatoe tu taarifa polisi.
Sasa sijui tutafanyaje
kwenye vyombo vya usalama
Mimi nafikiri tuwatangazie watu kwamba kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tuwailishe mpaka vyombo vya usalama vitakapofuatilia.
Sasa je, maana mimi namuonea huruma bibi harusi, tumueleze. Maana hili jambo unajua jambo baya sana hili.
Ya, itabidi tumueleze, haina jinsi. Sasa tutamficha hadi lini?
Labda mchungaji tushauri.
Kwa ushauri wangu naona kitu cha kwanza ni kwenda kwenye vyombo vya usalama. Kutoa taarifa polisi itakuwa jambo zuri zaidi, alafu tutajua nini
Na bibi harusi lazima apewe taarifa.
Ya,
Tutamficha hadi lini?
Ajue kilichotokea.
Yes, of course.
Na akaeleza, alafu vyombo vya usalama vitaweza kufikia.
Kama anavyosema mchungaji.
Mimi hao wanaweza kawa wanafanya ujanja huyu. Maana mjini siku hiyo ajifanye ametekwa, labda alikuwa hataki harusi. Inawezekana alikuwa hataki ndoa, inawezekana.
Cha msingi, mzee, cha msingi nilichokuwa nakiona hapa cha kufanya, sababu tulishakubaliana tupeleke kwenye vyombo vya usalama. Ili swala tuliachie vyombo vya usalama vifanye kazi yao. Wakimaliza sisi tutarudishiwa ripoti kwamba alifanya hizo mbinu yeye au ni watu wamehusika kufanya.
Okay. Sawa, kwa hiyo sasa hivi na maana basi tunani tumjulishe bibi harusi.
Tumwambie mzazi yeye ndo afanye jukumu la kumjulisha bibi harusi nini kinaendelea mpaka swala hili.
Kwa vile niko hapa mimi nitamuelewesha binti yangu Doris. Ya, itabidi ajue ukweli nini kinaendelea.
Alipokee hili.
Ya.
Na mimi kama mchungaji naona ni vyema sasa kwa nafasi yangu niende niwaeleze watu ili jambo mpaka sehemu ya usalama walete ripoti tujue ni nini kitakachofanyika.
Sawa. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Hamna jinsi.
Itakuwa jambo sana.
Sio jambo la kuhuzunisha sana hilo. Sana hilo.
Jambo la kusikitisha, tueleze
Mzee, naona labda ungempa taarifa bibi harusi akaye anajua.
Ya, haina shida. Mimi nitaongea naye.
Baba Dori, vipi? Mbona mimi sielewi, naona mnaitana.
Yameharibika mambo. Taarifa zilizokuja ni za ajabu. Kwa hiyo haina jinsi, itabidi tujipange, mambo hayako sawa.
Habari za kusikitisha.
Pole sana.
Yaani sijui
Mchungaji, mimi mbona nimechanganyikiwa sasa jamani.
Tutajua hili swala liende kwa usalama, alafu tutajua nini
Sasa Dori kweli tutamwambiaje huyu mtoto baba nani, tutafanyaje?
Sasa ukichanganyikiwa mke wangu mtoto sasa itakuwaje yani? Kaza roho yani, tutafika mwisho tutajua kinachoendelea.
Yaani sio kitu cha kawaida.
Na haina jinsi.
Kama imekuwa hayo sasa basi haina shida. Sasa tufanyaje? Mna tatizo sasa.
Tueleze watu alafu baadaye
Kwanza tuwaeleze.
Tuwaulize na
Hebu tuwasikiliza, maana kama wamekuja wachungaji.
Ndugu zangu, nafikiri tumekaa kwa muda mrefu kusubiri jambo hili kuweza kutimilika, na hii kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa msimamizi wa bwana harusi kwamba taarifa sio nzuri. Bwana harusi ametekwa na mimi siwezi kuendelea jambo hili, inabidi walipeleke kwenye jambo la usalama wa polisi wafanye utafiti, basi tutaweza kujua. Kwa hiyo inabidi sasa tusimamishe, na hii ni jambo zito na ni jambo la kushangaza sana. Yes. Lakini imeshatokea, inabidi tufanye hivyo, na ninamwomba mzazi akampe na mama akampe taarifa bibi harusi mtarajiwa, taarifa naye aweze kujua. Hatuwezi kuficha jambo hili, limeshatokea, lakini jipeni moyo mkuu na tuachie
Mchungaji
hakuna majibu, tunachojua tu kwamba ameshatekwa huyu mtu, lakini twende polisi.
Basi vibaya binti, acha sasa niruhusu tu nimpe taarifa.
Ya, naomba mpe ruhusa.
Na poleni, poleni jamani.
Yaani mimi sielewi, siamini. Dori, usishuke. Wewe tulia, tulikuwa tunakuja huko mama, mbona una haraka? Eh? Hebu tulia kwanza mwanangu. Vipi?
Yangu.
Eh? Hebu nani? Hebu subiri kidogo mwanangu, tulia. Tulia kwanza. Dori, hebu nyama.
Hii mimi nishajua ndio hofu ya ndoa hii.
Kitu nataka Sikia mama.
Hii ndoa mimi nilikuwa na hofu nayo hii.
Hebu msikilize kwanza mnani.
Dori mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Umeona eh?
Hebu tulia. Yaani hapa mambo hayajawa mazuri sana kwa sababu kama ulivyoona tumekaa muda mrefu mpaka saa hizi.
Haya mambo mimi hata kwenye akili yangu yani nilikuwa naonyesha nilikuwa na hofu.
Ndoa ilikuwa ifungwe saa 9, sasa saa hizi saa 12.
Mke wangu, hii ndio Hofu ya ndoa hii.
Wanakuja ndoa wao.
Yaani kwa kweli sisi tulikuwa njiani tunakuja taratibu.
Kwa kifupi
Watu wamekuja wameblock gari yetu, wamekuja wamemvuta bwana harusi wameondoka naye.
wamemteka.
Mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu Dori, Dori mwanangu. Mwanangu Dori. Mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu jamani, mwanangu mwanangu.
Nafasi.
Nafasi kidogo.
Mwanangu jamani. Dori, Dori. Baba Dori, hebu nani mtoto bwana.
Sasa mwache kwanza, si apumzike kwanza, apate hewa mshtuko.
Kwanza Dori, Dori.
Pisheni kwa pisheni kwa hivi kidogo.
Wakina baba nisaidieni jamani. Nisaidieni mwanangu jamani, mwenzetu.
Ngoja apate hewa, apate hewa, apate hewa kwanza.
Pisheni apate hewa.
Dori. Tumpelekeni hospitali basi, mnyanyueni basi tuondoke jamani mwanangu.
Sasa mnasikia?
Hebu mbebe.
Okay.
Jamani mwanangu jamani, jamani balaa hili jamani, Dori nini jamani. Mwenyewe basi tumpeleke hospitali basi jamani.
Sasa sikilizeni, atatulia jamani, huu ni mshtuko. Mimi nilijua kabisa hapa hii ndoa hii kuna mashaka yake.
Sasa ilikuwa hakuna jinsi, lazima tumwambie ungefanyaje?
Hii ni hofu ya ndoa hii. Sasa hebu tumrudishe ndani ya gari.
Jamani, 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 jamani.
Mrudishe ndani ya gari.
Hebu tumrudishe ndani ya gari.
Tumpelekeni hospitali basi jamani.
Mbebe hapo.
Aende ndani ya gari, aende ndani ya gari.
Jamani, jamani mwanangu. Dori mama.
Aende ndani ya gari.
Leteni mwanangu. Leteni mwanangu jamani. Dori mama. Dori mama. Dori mama. Dori mama.
Mwinue. Mwinue juu.
Tulia.
Wewe unajua kwa nini uko hapa? Hujui? Mwachie.
Nataka kufanya nini jamani?
Unataka kufanya nini? Yaani hata uelewi sio? Tulia. Mwachie, mwachie.
Jamani.
Tulia wewe. Nakuuliza swali moja. Unajua kwa nini uko hapa?
Sijui.
Mfungue. Mwachie. Aha. Come on.
Baba mkwe.
Baba mkwe. Baba mkwe wako mimi? Wewe.
Baba Doris vipi tena?
Tulia kimya. Wewe umeingia kwenye anga za watu bila kujijua.
Nimefanya nini Baba Doris?
Umefanya nini hujui mpaka dakika hii hujui umefanya nini? Hujui?
Sijui nimefanya nini Baba Doris.
Basi.
Nimefanya nini Baba Doris?
Tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Hebu muinue.
Baba Doris.
Wewe nataka nikwambie hivi. Unao uamuzi wa kuchagua mambo matatu. Moja, unatakiwa upotee hapa jijini. Umeshanisikia?
Sielewi kinachoendelea Baba Doris.
Unatakiwa upotee hapa. Wewe huwezi kuwa na Doris, huwezi kuwa na Doris wewe.
Kwa nini baba?
Chaguo la pili, unatakiwa upotelee Mabwepande. Tunakufunga kule, unakufa kwa njaa. Na ya tatu, unatakiwa upoteze maisha yako kabisa.
Sielewi kinachoendelea Baba Doris.
Chagua kati ya matatu. Ujipoteze mwenyewe, upelekwe Mabwepande, ama tukumalize.
Baba Doris.
Pigishe magoti. Piga magoti chini hapa.
Nielezee vizuri. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri mpaka sasa hivi. Imekuwaje tena?
Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri.
Nieleweshe.
Sasa mambo hayakuwa yanakwenda vizuri. Na Doris hapaswi kujua kwamba haya ndio yanayoendelea. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchague mambo matatu. Na sitaki kusikia chochote kwamba mlikuwa mnapendana na Doris.
Mimi napendana na binti yako. Na wewe unaelewa hilo swala Baba Doris.
Wewe hujui maisha wanavyoishi watu hapa. Wewe unajua siri iliyoko kwenye maisha yetu? Huwezi kujua. Mimi sitaki wewe uwe mkwe wangu.
Doris ananipenda Baba Doris.
Mwamuru achague moja kati ya hayo matatu.
Chagua.
Chagua moja.
Haraka. Chagua. Faster. Chagua. Hamna tatizo.
Haraka, unatuchelewesha, nataka kuondoka.
Chagua moja bwana, unapoteza muda. Hamna tatizo, niache mimi nitaondoka zangu.
Utaondoka zako. Wala ripoti usiweze kuifikisha polisi kwa sababu hakuna polisi anaweza kunifanya chochote mimi.
Lakini sielewa Baba Doris.
Shut up! Kimbia!
Karibu.
Asante mama.
Hey, mwanangu Alice.
Abe mama.
Karibu.
Asante.
Karibu, fungua mlango hapo utamkuta.
Aya, asante mama.
Ila tu ongea naye vizuri taratibu, si unajua tena.
Aya.
Ah, karibu dada.
Asante. Hey, Doris, mambo?
Alice, karibu.
Asante za kwako.
Safi, karibu.
Asante. Mbona umenyoya hivi?
Acha tu.
Nini Tena shida
Si unajua?
ndo kuanzia siku ile shoga yangu umekuwa hivi. Hebu ona ulivyoisha. Eh? Hadi uzuri wako wote umefifia. Kwa nini?
Alice, acha tu. Unajua ile kilichonitendea sijafurahiwa kabisa. Ni ile angeniambia, eh? Ameumiza sana moyo wangu. Eric, nimemkosea nini mimi?
Pole shosti yangu.
Eh? Alice, hebu fikiria anavyonifanyia Eric, kwa kweli. Nimejisikia vibaya sana.
Pole shoga yangu, usilie.
Amenikumbilati, amenitia aibu, ameumiza moyo wangu.
Hapana jamani, usilie Dori. Pole.
Amenizalilisha mbele za watu. Si ile angesema tu kama hataki.
Amna, sio hivyo. Sio matatizo yamepangwa tu kwa ajili yako, ni kwa kila mtu. Na wewe sio wa kwanza kufanyiwa hivyo. Sawa Dori? Nyamaza basi jamani, mpenzi wangu. Ndio hicho tu kinakufanya ukose amani.
Alice, sina amani mimi. Sina amani kabisa.
Sasa ndo hadi mimi simu zangu upokei. Sasa mimi pia si rafiki yako, ningekusaidia.
Lakini ningewasikiza wazazi wangu. Unajua baba na mama walionyesha wasiwasi. Ningejua ningewasikiliza wazee wangu.
Na usijilaumu Dori. Kila kitu kimepangwa.
Alice, labda adhabu isingenikuta.
Labda kupangwa awe wako, sijali utapata wa kwako Dori.
Inaniuma sana, nampenda sana Eric.
Najua unampenda, pole. Pole.
Sidhani kama amenitendea haki. Ni ile angeniambia tu kama alikuwa hahitaji kufunga ndoa na mimi.
Usijilaumu sana jamani Dori. Pole shosti yangu.
Unajua Alice, kipindi cha mwanzo baba na mama walikuwa na wasiwasi, lakini si kutokuwasikia. Ningewasikia wazazi wangu, nadhani haya yote yasingenifika mimi. Hii aibu isingenikuta Alice mimi.
Pole sana. Yote haya yamepangwa, labda ukupangwa uwe naye. Na sio lazima uwe naye muwe pamoja, utapata mwingine.
Angeniambia. Alice angeniambia, sio lazima tufunge wote ndoa. Angeniambia kuliko kunitia aibu.
Hata hivyo huwezi jua kilichompata. Kwani si mlikuwa mmeshapanga mfunge ndoa jamani? Eh, Dori.
Inaniuma sana.
Kevin, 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 unafanya nini huko?
Bwana ndo wewe au macho yangu?
Ndio mimi.
Bwana wewe umebadilika sana. Safi, nipo hapa bwana, naangalia hapa gari langu hili. Kila siku ninavyojitahidi naona silimalizi.
Amna, imeshakuwa nyumba kabisa hii.
Sijui nimejenga kubwa sana. Na za Zanzibar
Safi tu za kwako.
ndio kaamua na simu kupoteza kabisa namba.
Si unajua tena ile kasheshe ilionikuta ndo basi nikaamua kupoteza kabisa namba.
Sie tupo bwana. Tupo mjini hapa, mambo magumu kweli.
Magumu wapi na kati ushajenga?
Ndio nimekwambia aliishi. Ni pagari aliishi.
Alitaisha tu ehe.
Ehe. Siku hizi uongo.
Nini tena?
Umenawili.
Asante.
Tupo bwana, tuna matatizo ya hapa na pale. Si.
Matatizo gani tena hayo?
Matatizo tu yanatutokea hapa.
Mm.
Yaani nashindwa hata nianzie wapi kukuelezea.
Ehe, mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine safi.
Eric yupo?
Eric bwana alipata matatizo.
Mm. Matatizo gani hayo?
Kuna kipindi ulisikia kwamba anataka kuoa eh?
Hem tuketi kwanza sehemu unielezee vizuri hayo matatizo.
Kwa sababu bwana Eric, ngoja tutafute tukae sehemu nikuhadisie kilichomkuta rafiki yangu. Bwana, kilichotokea siku ile, tumetoka nyumbani vizuri, tunaenda sasa kanisani kwa ajili ya kwenda kufunga ile harusi.
Mm. Mhm.
Tumefika njiani, gari kaja kubloku, watu wakatoka na mapanga, wakaja wakamchukua Eric wakaondoka naye.
Mm. Mhm. Wakampeleka wapi sasa?
Yaani hilo ndio swali gumu ambalo ni kitendawili mpaka leo mimi mwenyewe sijui alikompeleka.
Lakini mara ya mwisho niliongea na Eric wakati niko Zanzibar, akasema niachane na yeye kabisa kwa sababu anapanga mikakati ya kuoa. Ina maana kilishamtokea au ilikuwa bado?
Ndio hiyo mikakati ya kuoa aliyokuwa anapanga, kilichotokea baada ya hapo ni hicho ninachokueleza.
Eh?
Yaani hapa ninavyokuambia ni gumzo mtaa mzima, yaani ndo story hiyo hiyo.
Ina maana mpaka sasa hivi hamjajua Eric yuko wapi?
Hatujajua alipo, ila tu wengine wanasema aliamua mwenyewe kufanya ule mchezo, lakini mimi niliyekuwepo, hali niliyoiona pale, yule bwana ametekwa na haijulikani alitekwa kwa sababu gani.
Lakini ngoja nikwambie Kevin, unajua Eric hana moyo wa kufanya kitu kama kile. Au kulikuwa na tatizo ndio maana akakimbia?
Yaani ni issue ndefu ambayo tumeshahangaika saa hizi kumtafuta mpaka tumeshindwa. Sasa kilichobaki hapa tunamwachia Mungu.
Vipi kuhusu mama Eric nyumbani, anasemaje?
Mama naona kama hana wasiwasi. Sasa mimi kuna kitu nashindwa kuelewa au kuna kitu anajua.
Inawezekana anawasiliana na Eric hataki kusema.
Maki mimi ningekuwa nawasiliana naye ningekwambia tu yuko sehemu gani, lakini sijui. Ningekuwa najua kitu kinachoendelea ningekwambia tu, nisingekuficha chochote.
Kwani Eric alikuwa anataka muoe nani?
Kuna binti mmoja anaitwa Doris, sidhani kama utakuwa unamfahamu.
Doris anakaa wapi?
Doris anakaa mtaa wa Mwasa, ni binti mmoja mweupe mweupe hivi, mnene mnene kidogo.
Umesema anakaa mtaa ule wa Mwasa?
Mtaa wa Mwasa, kutoka kanisani ule mtaa unaofuata.
Kwa hiyo anakaa karibu kabisa na Eric.
Ah, sio karibu. Yaani kuna kama unapita kama sehemu tuseme kama nyumba 20 hivi ndio unafika kwao na yule binti, lakini si rahisi wewe kumjua yule. Sio mtu wa kujichanganya changanya sana mtaani. Kwa mtu wa kujichanganya nadhani utamjua.
Poleni.
Yaani saa hizi madam nimekuona, najua nitapata ushirikiano.
Ya, nitakupa ushirikiano.
Najua unipe ushirikiano maana unajua yule mtu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshibana naye.
Kweli.
Lakini sasa inaniumiza sana, nashindwa tu nifanyeje.
Usijali Kevin, mimi bora nimerudi. Nitakusaidia.
Namba yako ya simu ni bado ile ile, maana kuna kipindi ulikuwa upatikani.
Ya, nilikuwa sipatikani, nilibadilisha, lakini sasa hivi nimerudi katika namba ile ile.
Nitakutafuta. Itabidi nikutafute tuongee kwa kirefu zaidi.
Yaani hata usijali.
Maana hapa nilikuwa namsubiri fundi angalau apandishe hata tofali mbili, maana hili jengo limenishinda kabisa kulimalizia. Kwa hiyo nitakuwa napandisha kidogo kidogo.
Yaani hata usijali. Naamini utalimaliza.
Haya, hamna shida.
Utalimaliza kabisa.
Tutawasiliana hapo, nitakuelekeza nini cha kufanya ili unisaidie.
Yaani
Hamna shida. Basi mimi ngoja niendelee.
Yaani mimi nimefurahi, nimemkomeshelea mbali yule mtoto yule.
Acha mume wangu, umejuaje?
Liki alisema jina la babake nani?
Ah, mimi namjua sijui Shayo sijui nani na upumbavu wake atajijua mwenyewe.
Nilimpa nini achague matatu.
Ndio.
Moja, Mabwepande. Mbili, ajitoe uhai wake, na tatu tukamwambia tukumalize. Akasema basi naomba nijipoteza na kwenda Kilema Moshi huko kwao huko milimani.
Akafie mbele kwao. Mume wangu tulivyotoka mbali na maisha yetu.
Wewe unafikiri utajiri wangu huu yani uhatarishwe kwa sababu ya yule kijana?
Kuzaa ishakuwa tabu.
Haiwezekani.
Nikaona naye mwanao kimejikunja kidogo, kila ukimweleza.
Ila mke wangu ni kama ulitaka kukubali si ndoa ifungwe. Kijana ndiyo ni mzuri, lakini wewe ulikuwa unategemea kwamba tuwafungishe ndoa wale.
Bwana mwenzako nafikiria sikio kilivyokuwa kinajieleza, oh mimi mzee nimekuja.
Wacha hiyo.
Sijui bwana wewe, kwa sababu mtoto vipi?
Nilivyomshughulikia yule, tukampeleka huko shamba mbali. Tukamwambia chagua moja kati ya haya matatu.
Ndio.
Moja, tukupeleke Mabwepande tukufungie huko ufe na njaa.
Ndio. Hivyo hivyo.
Mbili, ujipotezelee mbali huko sijui.
Ndio.
Alafu na tatu tukamwambia tukutoe uhai. Akasema basi mniache mzee, mimi niende tu Kilema Moshi.
Ehe. Kaogopa umepata kama ulimboka.
Yaani yule itakiwa nini?
Ulimboka.
Achague, lakini aliogopa Mabwepande.
Bora kaona. Kitoto chako nacho kimejikunja. Kila doli ukimwambia hakuelewi mtoto huyu.
Ulichoniuzi. Lakini ni kama ulitaka kukubali hivi nini? Yaani kama wafunge ndoa hivi.
Yaani unajua mume wangu nataka nikubali nikawaza. Au na yule mganga, si unajua waganga walivyo baba Doli.
Doris, Doli hajawahi kupenda.
Nikasema unaweka tu roho inaniuma mtoto mwenye ndio huyo.
Doli hajawahi kupenda hata mara moja.
Lakini umeona mume wangu.
Yaani kang'ang'ania baba.
Tumemkomesha yule mtoto. Hatari. Tuache mistari yetu mtoto huyu kila kitu anakula humu ndani.
Sasa Dori kama hataki kusikia ni kumfungia ndani.
Hatuweke roho juu, mimi nakwambia siku ile. Basi kanisani siku ile mtoto kilio, nalia nifanyeje mama mtu? Basi mimi pale bwana, kama mambo yapite tujue letu moja. Umeona tunatengeneza mwi. Tena ukaangalie huko nini hicho? Au paka kadondosha kitu? Eh? Nini tena mume wangu? Eh?
Doris, umerudi?
Baba, mama, ndio mlichonifanyia hiki mimi? Kwa nini mmefanya hivi? Eh? Unafikiri sijasikia mlichokuwa mnaongea? Nimesikia kila kitu.
Tunaongea mengine tu mwanangu.
Nimesikia kila kitu mama. Kwa nini mmeamua kunifanyia hivi? Kwa nini mmenifanyia hivi?
Binti yangu Dori.
Baba, yaani mimi namhukumu Elki. Kumbe wazazi wangu ndio mmenifanyia vitendo hivi. Siamini.
Baba Dori, Baba Dori.
Ndio.
Sitaki kuamini kabisa. Mama, unanipenda kweli mimi mwanao?
Hebu sikia kwanza tukwambie mtoto wetu. Hebu subiri.
Siwezi kusikiliza kitu chochote. Sitaki kusikiliza, sitaki kusikiliza kitu.
Tulikuwa tuongee hayo.
Na kama mnanipenda mbona mmenifanyia maamuzi mazito kama haya?
Baba Dori. Mtoto mbona amecharuka?
Mmenifanya nipate hilo kanisani mimi. Kumbe wazazi wangu ndio mmefanya haya mambo.
Sikiliza basi. Yaani tulikuwa tunajaribu kuzungumzia. Oh my God.
Siwezi kuishi kwenye hii nyumba. Siwezi. Na sitarudi kwenye hii nyumba.
Hapana.
Usifanye hivyo.
Siwezi baba.
Hapana,
Doris.
Hatua mlofikia mmenifanya kitu kibaya sana.
hapana Dori. Hapana Dori. Dori, sikiliza mama yako, hapana.
Kibaya. Sikiliza mamako hapa.
Tufanye hivi.
Sitarudi kwenye hii nyumba, labda nife.
Hapana. Dori, Dori, Dori.
Dori. Doris.
Doris. Baba nani tuko mna. Dori mwanangu, Dori. Dori mama, hebu sikiliza Dori mwanangu, hebu simama kwanza. Kwani unatufanyia hivi mwanangu? Rudi ndani, rudi nyumbani Dori. Rudi kusikiliza wazazi wako mwanangu. Baba Dori, njoo usaidie.
Dori. Dori.
Dori, twende basi ukakae kwangu. Dori jamani.
Sikia Alice, sio kama sipendi kwenda kwenu. Baba na mama yangu wakinitafuta, jambo la kwanza tu kufika ni kwenu. Unalichukua ile jambo ni la rahisi rahisi sana, si ndio?
Kwani watafika hadi chumbani? Si wataishia sebuleni? Eh? Jamani Dori.
Alice, wewe unaona jambo la kawaida kabisa mwenyewe.
Silichukulia la kawaida, naelewa lina ugumu wake. Eh?
Mimi niko katika wakati mgumu bwana. Wewe usinione hivi.
Najua naelewa jamani rafiki yangu.
Mimi hapa cha msingi kumtafuta Kevin tu basi.
Labda ngoja nimpigie basi aje. Nimwelekeze. Ngoja nimuulize kama yuko karibu au yuko mbali.
Mtafute.
Nimekwambia ya baridi. Hello.
Oh, mambo.
Shwari, vipi mzima?
Mzima za kwako?
Za kwangu nzuri tu, vipi?
Safi, uko wapi?
Mimi sasa hivi kuna sehemu nimekaa nimepumzika.
Ah, unaweza ukaja hapa KB Hotel mara moja?
Kuna nini?
Dori ana matatizo, kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje ili tujue nini cha kufanya.
Ana matatizo?
Ndiyo.
Poa basi nipe kama dakika 10 nitakuwa nishafika.
Aya, njoo namba 204.
Haya, hamna shida namba.
204.
Haya, usijali, nafika, nipe muda mchache.
Aya, asante.
Haya.
Haya, ngoja tumngojee afike. Karibu. Karibu. Hey, Kevin.
Mambo?
Poa vipi?
Shwari mzima.
Sisi uko sio wazima.
Kwa nini?
Namuona Dori hayupo.
Dori vipi kwani? Mbona sielewi? Mbona uko hivi?
Kevin, acha tu, nina matatizo.
Yaani kuna kitu sielewi kwa sababu sio kawaida yako leo ninapokuona.
Hebu ukae basi. Mbona uko hivyo?
Kwa sababu unanistua. Eti Alice, kuna nini?
Mimi mwenyewe hata simuelewi. Sema tukungojea ukija ndo tutaongea. Sasa tulikuwa tunakungojea.
Niambie basi kuna nini?
Yaani Kevin, huwezi kuamini hata kidogo.
Kwani kuna nini?
Yaani mimi nahangaika. Nakosa raha, nakosa amani.
Kwa lipi?
Kumbe matatizo yote haya kuninyima raha mimi, wahusika ni baba na mama yangu.
What? Unasemaje?
Yaani hamwezi kuamini Kevin.
Yaani mimi sijakuelewa vizuri. Baba na mama wamefanya nini?
Kevin, baba yangu na mama yangu ndio wamefanya kila kitu
kuhusu Eric.
Siwezi kuamini unachoongea.
Na maana nimewambia huwezi mkaamini, lakini ni baba na mama. Yaani walichokuwa nakizungumza pale sebuleni kila kitu nimekielewa. Mpaka alipokimbilia yeye.
Yaani umewasikia wao wakisema kwamba wamekwambia Eric ameenda wapi?
Eric yuko Dodoma huko.
Unasemaje?
Eric yuko Dodoma.
Sikia nikwambie Doris. Unajua kuna vitu tunaweza tukawa tunaongea tunataniana na kuna vitu tunaongea kwa uhakika na kile tunachokiongea. Mimi ninavyojua mpaka mara ya mwisho Eric limetokea ile tatizo pale, sijai kusikia fununu zozote, na mimi kama rafiki yangu sina mawasiliano yoyote na nimemtafuta kwa nguvu zote lakini sijamuona Eric.
Kevin, acha kunidanganya. Kevin, acha kunidanganya.
Nisikize nikwambie Doris.
Naomba unisikilize mimi. Sikiliza Kevin. Wewe ni rafiki mkubwa sana wa Eric. Sasa sikiza nikwambie. Mimi naamini kabisa unajua Eric alipo. Na nimeshakwambia Eric yuko Dodoma. Ila wewe najua kabisa mtakuwa mnawasiliana. Naomba unisaidie kwa hiyo, kwa unakuwa mgumu.
Sikia nikwambie Doris. Ukweli ninaojua mimi ni huu kwamba Eric toka siku ile pale tukio lilivyotokea wote hatujui yuko wapi. Hata bi mkubwa naye amekuwa akilalamika kila siku kwamba nifuatilie kwamba rafiki yangu yuko wapi siku nyingi. Sasa ukiniambia mimi najua, naona unaniweka kwenye mtihani mgumu sana Doris. Sasa sijui nitakusaidia nini.
Kevin, naomba unisaidie. Mimi siamini kabisa wewe unashindwa kuongea na Eric. Yaani hajawahi kukupigia hata simu hata mara moja. Hilo siliamini. Wewe ni rafiki mkubwa sana. Naomba uniambie, nipate sehemu ya kuanzia.
Sikia nikwambie shemeji yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni kweli kuna kitu nakifahamu, lakini huyu bwana niliwasiliana naye aliniambia nisimwambie mtu yoyote kuhusu hili jambo.
Hata mimi siwezi kuamini.
Sikia nikwambie shemeji. Sikia nikwambie Dori. Hili swala jinsi lilivyokaa, alivyonielezea Eric, ilikuwa ni kuhatarisha usalama wake. Kwa hiyo siwezi kumwambia mtu, ila kitu ninachokijua mimi kwa sasa hivi, alinipa namba yake ya simu ambayo nilikuwa nawasiliana naye, ambayo hata bi mkubwa alimpa, aliwasiliana naye pia. Kwa hiyo Doli, labda nikwambie kitu kimoja, Eric ni mzima na afya yake, lakini swala jinsi lilivyokuwa limetokea sio rahisi kumwambia mtu swala lile. Na kwa kipindi kile imani yako ilivyokuwa imekutuma, ulichokuwa unaamini, kukuambia ilikuwa ni vigumu, kwa sababu ulikuwa unaamini Eric amekukimbia wewe. Kwa hiyo Doli bwana, ngoja nitajitahidi, nitakupa ile namba aliyoniachia ambayo huwa nawasiliana naye kila siku, ili na wewe uwasiliane naye tuone. Lakini hii wiki moja hapa katikati, kila nikimtafuta ile namba haipatikani.
Naomba unipe. Naomba unisaidie kwa hilo.
Namtafuta Doris, namtafuta ile namba simpati.
Dori jamani.
Simpati shemeji, usilie. Usilie, ni vitu vya kawaida.
Nyamaza jamani Dori, sawa?
Usilie. Namba aliyokuwa naitumia Eric mara ya mwisho ni hapa, ambapo siku mbili hizi namtafuta simpati.
Dori.
Ngoja labda ningemtafuta kwanza hapa nione kama anapatikana au la.
Acha hapo basi.
Maki shemeji, hili swala usilichukulie masiara masiara.
Ni zito ukiangalia Dori mwenyewe ndio hivi.
Ni swala zito. Lakini madamu umesema umesikia wazazi wamesema yuko sehemu gani?
Yaani huwezi amini, nimesikia kwa masikio yangu.
Pole sana shemeji. Pole sana.
Pole Dori, usilie.
Bado haipatikani hii namba.
Ah.
Hii namba bado haipatikani.
Dori.
Lakini sikia Doris, nikwambie kitu kimoja. Kwani ulisikia wazazi wanasema yuko wapi?
Yuko Dodoma, si nishakwambia lakini.
Na wewe umepanga kipi kuhusu hilo?
Nataka niende.
Unataka kwenda.
Ndio.
Sasa sikia shemeji, kwa sababu mimi shughuli zangu hapa katikati nimezistopisha, naomba nikusindikize mpaka Dodoma.
Nataka niende mwenyewe peke yangu.
Dori, si unapelekwa?
Wewe ni mtoto wa kike na wewe mimi ni shemeji yako, niamini tu kile ninachokwambia, nimejitolea. Sababu mimi Eric ni rafiki yangu na hilo issue alivyoniambia nilishindwa kukuambia kulingana na imani uliyokuwa unaiamini wewe. Sawa shemeji? Sasa mimi nimeomba kwa sababu hili swala kwako ni kubwa na uko kwenye matatizo. Mimi nilikuwa naomba nikusindikize tu Doris.
Hapana. Nitaji kwenda peke yangu.
Hapana Dori, acha akusaidie. Si mtakuwa wote.
Basi Doris, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba basi kabla hujaondoka kesho asubuhi tuwasiliane ili nijue shemeji yangu hapa ulipo umeamka salama na nijue safari yako unayokwenda ili uende salama. Au sio shemeji?
Kweli lakini Kelvin.
Ili nikutakie safari njema Doris.
Sijui nitampata.
Kwa sababu mimi mwenyewe natamani umpate uje naye kwa sababu ni rafiki yangu kipenzi.
Niache tu. Nikiangalia mimi na ujauzito wake sijui nitaanzia wapi.
Sikia. Sasa sikia shemeji, ndio maana nimekwambia tulia.
Nyamaza jamani Dori.
Hivyo ni vitu vya kutulia tu.
Eh?
Wazazi litakuwa sio lengo baya, hatuwezi kujua walikuwa na lengo gani, kwa sababu labda hujawasikia kwa umakini walichokuwa
Mm.
Kevin, nina ujauzito mimi mpaka dakika hii sijui nitaanzia wapi nikimkosa.
wanakiongelea. Sikia nikwambie shemeji, sikia nikwambie. Mimi nilikuwa nawasiliana naye na nadhani hizi siku mbili tatu, kwa sababu sijampata hewani, anaweza akanipigia nikajua yuko wapi, lakini maadamu wewe umesikia alipo, umesikia yuko Dodoma, umesikia anafanya kazi sehemu gani?
Kiwanda cha maji.
Kiwanda cha maji. Sasa ushauri wangu nachokushauri, ukifika kule tafuta hicho kiwanda cha maji. Maana Dodoma kuna viwanda vya maji kama viwili tu. Kuna kiwanda cha maji kinaitwa Asante na kuna kiwanda kingine kile jina. Anzia hicho kiwanda cha Asante pale Dodoma. Ukifika ulizia pale mapokezi, nadhani utampata. Kwa njia hiyo, madam umejua mpaka kiwanda anachofanyia kazi, utampata Doris.
Mm.
Usikate tamaa.
Kweli lakini Dori.
Usikate tamaa shemeji yangu. Vitu vya kawaida sana.
Asante kwa ushauri wako.
Madam umejua alipo, usikate tamaa. Like ungekuwa huko kwenye fumbo, hujui yuko wapi, anaenda wapi, ilikuwa ngumu, lakini umejua alipo shemeji.
Na nitashukuru sana nikimpata.
Hata mimi ningeshukuru zaidi yako, ila wewe unaweza kuwa zaidi yangu kwa sababu yule ni mpenzi wako.
Acha masiara.
Na leo sasa jioni ule.
Wewe ule ujikaze, uko na mwenzio hapa, Alice itabidi ulale naye huyo.
Aya, mimi nitalala naye japokuwa amekataa kwenda kwangu.
Sawa eh? Ah, wewe lala naye kwa siku moja sio mbaya.
Sasa shemeji, mimi nakutakia safari njema. Kama nilivyokuagiza unipigie simu kabla hujaondoka ili nijue safari yako yote inakuwaje.
Sawa, haina shida.
Mimi naona ningewaacha. Alice.
Kabla hujaondoka. Alice, chukua namba basi.
Ile namba ambayo haipatikani? Leta nikuandikie. Sijali. Inaweza ikakusaidia njiani.
Unaondoka hata tuje kuagizia kinywaji wenyewe.
Mna matatizo shemeji. Kinywaji nitapata. Hata hapo nilikuwa nimekaa mmenipigia simu, nilikuwa napata kinywaji.
Jamani, hebu ona yalivyo. Yamekauka
Taongezea mbolea.
Hivi juzi nilivyokuambia uchukue nani mbolea ya kuku utie, uliweka huko?
Nilichukua lakini ilikuwa kidogo sana.
Sasa mbona yanachangamka haya maua inakuwaje?
Yaani yamekufa kabisa.
Itakuwa ni kidogo lakini tuongeze tena.
Sasa hapa inabidi tufanye tena, tutoe yajaziwe na mengine mapendezi. Yaani kwa kweli hapana.
Nadhani itabidi tuende kwa wale jamaa pale Masaki, wana maua mazuri sana, tuibadilisha haya maua.
Sijaridhika kabisa. Jitahidi bwana Amos bwana. Sasa hili wanangu nalipenda.
Sasa hili hapa hili.
Hili nzuri.
Hii si ndio nilikuta ameng'oa siku moja watoto lile.
Ile hapana.
Inaonekana inastahimili ukame hii.
Sana sana.
Baadaye nataka niende nikamuone mwanasheria, kuna kesi moja inamsumbua sana.
Nini tena? Aha.
Sasa si unajua mimi nimebobea kwenye mambo ya sheria, nataka nimsaidie.
Okay.
Kati ya kesi zile ambazo mimi nimewahi kupewa zile kesi, ni kesi moja tu niliyoshindwa, zote zile 19 zote.
Ile zile za siku zile zilizokuwa za kusumbua zile.
Ndio. Yaani cha msingi nafikiria yani hizi kazi hizi za, unajua kazi za kesi za watu zingine kuna kuwa na ushirikina, uchawi hivi. Wewe unakuta kesi haiendi alafu
Mume wangu toka ulipoanza mambo yako haya ya shughuli zako, nani aliyokuua Baba Dori?
sasa saa zingine unaweza kukuta unaandika mkono unakufa ganzi.
Hamna mambo ya kufuatiliza hayo, mwisho wake
Mama Dori, we hujui tu mambo ya sheria wewe yana mambo mengi sana.
fanya tu kazi zako, muombe Mungu basi. Ndo haya matokeo yake yanakuwa ndo vile vile. Mimi sasa hivi sitaki kabisa mambo ya ushirikina, najionea tabu.
Huyo atakuwa nani yule? Hebu angalia pale mlangoni. Mimi nataka kuondoka. Nani atakuwa nani huyo anaweza?
Sijui mwenzangu. Kwani ni wa nini sasa hivi tushachoka bwana, nani atakuwa? Hivi utaondoka tena wewe Baba Dori tena?
Ndio. Mimi natakiwa kuondoka, kuna tunakwambia nataka kwenda kumuona mwanasheria mmoja.
Sasa na wageni wajaje? Nani mbona kama mtoto? Mbona kama mtoto? Nikaona wageni. Baba Dori. Jamani Dori mwanangu. Karibu wageni. Baba mko. Karibu baba, karibu, karibu, karibu. Hey, jamani karibuni. Watoto wa kwako mwanangu. Ni wa kwetu. Jamani. Baba karibu. Karibu baba. Karibu za siku nyingi, marhaba za siku nyingi. Karibuni jamani. Karibuni nyumbani.
Baba yuko wapi?
Baba karibu tena tuka bwana wewe. Karibuni, karibuni jamani. Karibu baba. Karibu sana.
Karibu sana.
Aise.
Ya, unaona?
Jamani mwanangu, jamani Dori, njoo mama, njoo mama, ni wewe Dori.
Karibu sana.
Njoo mwanangu. Jamani mwanangu, jamani.
Jamani na furaha.
Hivi nikubebe sasa mbona nimechanganyikiwa jamani, mpaka kwa zinanivuka.
Sijui nisemeje. Karibu, karibu.
Mwanangu karibuni jamani. Karibu baba.
Asante sana.
Jamani.
Karibuni, karibuni. Yaani jamani sijui ni furaha iliyoje hii.
Tegemea jamani.
Mama Dori.
Yaani tulijua si wageni gani.
Sijui karibu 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 kijana.
Mungu wangu mwanangu ni wewe.
Mama.
Umenenepa hivi. Mungu, mimi mpaka nguo zinanivuka.
Miaka mingi sana imepita.
Haki ya Mungu, siamini mwanangu. Haki ya Mungu.
Aka katoto sura kama ya kwako Mama Dori.
Za siku baba.
Mwanangu Dori ni nzuri.
Mama nionekana kama uamini.
Siamini mwanangu.
Madori, si utulie kwanza.
Haki ya Mungu.
Tulia chini kwanza.
Acha kabisa, acha mume wangu kabisa.
Hiyo furaha itafuata baadaye, kwa sababu kuna mazungumzo ya kuweza kuzungumza hapa. Hatuwezi kuendelea na furaha hiyo.
Kwani amekukataza mume wangu? Tuongee jamani, mimi mwenyewe tunacheza na mjukuu wangu.
Kaa chini basi, kaa chini, kaa chini. Unajua huyu hapa aliyeunganisha ni Mwenyezi Mungu.
Haki ya Mungu. Acha kabisa. Leo ni mama.
Ndio mama.
Siamini. Siamini, haki ya Mungu jamani, Mungu mkubwa, Mungu huyu.
Mama Dori, Mungu ndio kaunganisha yote haya.
Sasa haya, huyu naye, hao watoto wa kwako.
Wote wa kwangu mama. Huyo nimempa jina la baba na huyo nimempa jina lako.
Janet huyu yangu.
Kwa hiyo Biso njoo hapa.
Haya Biso.
Wewe unaitwa Biso sio?
Nenda nenda kwa babu yako.
Sasa utaitwa tena Biso, utaitwa Biso na Biso.
Haki ya Mungu.
Sasa mkwe wangu, yote yaliyotokea ningependa tuweze
Tusiseme nini?
Mpe babake hapo.
kuyafuta na kuanza
Nenda kwa baba.
hatua mpya. Kwa hiyo kijana wangu pamoja na mwenzio huyu, namshukuru Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kupata, mmeniletea na wajukuu.
Haki ya Mungu, siamini mimi.
Na ninachoweza kusema tu kwa kifupi, miaka mingi imepita, mimi na mama yenu tulikwenda kwa mganga wa kienyeji, na kulingana na masharti yaliyokuwepo ilibidi tuyazingatie, na ndio yaliyopelekea kwamba tuweze kufanya yale yote yaliyotokea. Sasa nimeng'amua ya kwamba mambo ya uganga wa kienyeji ndio maana matatizo mengi yanatokea katika jamii, na nimegundua kwamba si kweli tulichoambiwa na mganga yule wa kienyeji, kwa sababu sasa mmekuja na wajukuu zangu hawa hapa,
Yaani kwa kweli baba, binti yangu Dori, na furaha kupita kiasi, lakini nimeamini kwamba hawa watu kama alivyosema baba yako, waganga sio watu wazuri, tungekupoteza binti yetu. Hebu niambie baba Dori, mpaka mtu ameenda amemtafuta mwenzie, miaka imeshapita, wamezaa watoto, mpaka hivi saizi wanakuja, si tungeshakufa sisi?
Na ndoa tulishafunga mama.
Na hilo sasa, jamani, hebu ona, tupo tunahangaika, tungepoteza mtoto hivi hivi.
na hilo ndio lilokuwa kubwa sana, kwamba aidha wewe ungepoteza uhai ama mimi, na ikabidi tuzuie ndoa, lakini kumbe yote haya ni uongo mtupu, sio kweli.
Hapa ninachoona mimi baba Dori, tuombe tu msamaha watoto, kwa sababu hiki kitu hatujatendea haki, lazima tulikubali.
Ni kweli kabisa.
Mume wangu,
Kijana wetu kama anavyosema mama yako, tunahitaji kusamehewa.
Na sisi tumeshawasamehe na ndio maana tumerudi nyumbani kuja kuwaona wazazi wangu.
Acha kabisa mwanangu. Baba, naomba baba, kwa kweli baba, baba utusamee baba, kwa kweli tumefanya makosa, naomba utusamee baba. Uko radhi baba?
Hamna tatizo mama, nishasamehe, nishasahau. Haya ni mambo ya dunia, mapito.
Kweli tunaona haya ya uso kweli, kijana wetu, sijui niseme nini.
Nishasamehe, nishasahau.
Yaani hapa tulipo tuna haya ya uso, hata kuwatazama inashindikana, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kishafanya kutunganisha tena, ni jambo la kushukuru tu.
Baba, sisi tumeshawasamehe. Tuanze ukurasa mpya wa maisha. Naomba wote tuwe na amani.
Afadhali mwanangu. Shukuru mama, asante sana mwanangu. Jamani,
Na haka katoto kana furaha, utafikiri kanajua nini kinachoendelea.
sio jina langu huyu.
Mama Dori, tafadhali hebu andaa chakula kidogo.
Sikia na sikia. Haya jamani, wageni, ngoja nikaandalie chakula jamani.
Nenda ukaandae chakula na bibi. Nenda.
Kwa jina jamani,
Nenda. Fuate bibi yako.
siamini, siamini kabisa. Karibuni sana jamani wanangu, karibuni.
Hamna tatizo mama, asante sana.
Nenda kakae na mwenzio hapo.
Nenda jikoni bwana baba.
Naenda jikoni.
Eh.
Yaani sina cha kusema yani kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kwa sababu yani familia yangu imeongezeka. Wewe, kuna Biso na Biso, kuna Jenifa. Mungu ni wa ajabu.
Nimefurahi pia mzee.
Ndio ndio.
Tuyasahau mambo yaliyopita, mambo ya dunia tu. Tugange yanayokuja sasa hivi.
Kabisa. Yaliyopita nini? Si ndwele.
Tugange yajayo.
Tunaganga yanayokuja.
Ndio tumeshauriana nikaona kila siku tutakaa tujaonana na nyinyi watoto wanakuwa hawajui babu zao.
Usingizi mama yenu alikuwa halali kabisa. Anawaza kuhusu mtoto wake. Kumbe yani ya familia imeshakuwa kubwa na wewe upo na watoto Mungu kawajalia.
Kweli. Sasa tunaishi kwa amani.
Utamwaga wewe.
Haki ya Mungu, mjukuu wangu mtundu. Acha kabisa, yaani nina raha leo mimi.
Mke baba ina.
Oh, asante Doris.
Siku nyingi umemisi kukuandalia.
Siamini. Huyu sasa, huyu mtundu huyu itabidi nimpe mimi.
Yaani
Nyie kule mimi.
mimi na mama yako tulikuwa tunakwenda kula tu kwenye migahawa yani.
Yaani mimi kumbe hata mjukuu wangu
Utamweza huyo?
Yaani hata kula hapa ilikuwa yani ngumu.
nitamuona. Sina hamu ya kula mama.
Kula bwana mama, huyo atakusumbua.
Kuleni. Kuleni, huyu mjukuu wangu nitamudu. Jamani, haya karibuni karibuni.
Wewe unaona kidogo Doris.
Dori, haya haya. Wewe sio mgeni humu ndani mwenyewe.
Chota mboga. Karibu sana kwa kweli, yani furaha ya ajabu. Wewe Biso, mbona umenuna vipi?
Nakwambia.
Hey, nakuambia utundu kama babu yake. Haya, umeona ulivyojizaa. Bichwa kama babu yake.
Haya, kijiko hichi hapa. Yeah?
Tayari.
Yake na kutilia.
Kachumbari. Haya mkeo, umemwona mapepe yake anavyo.
Nakwambia huyo kichwa kama umejizaa mwenyewe, cha mviringo kama wewe.
Umeona? Hatari. Hatari mume wangu. Karibu baba, kuleni jamani, kuleni.
Jamani, tuendelee.
Hivi tukitoka hapo tukawaite sijui na kina majirani hao, itabidi tuwafanyie shughuli baba Dori. Karibuni sana. Lazima tukawaambie majirani, au unasemaje mume wangu?
Yaani hii
Tufanye party hiyo tuifanyeje?
unajua Mama Dori, yani ndivyo ilivyotakiwa tukae kwenye harusi yao hawa.
Ndio.
Tukae kwenye high table tunakula.
Jamani.
Sasa leo yani ndo ile miaka iliyopita hii.
Acha usikumbushe mume wangu, basi sio kukumbusha yale. Na mwanangu mvivu wa kula kama ulivyokuwa mdogo Dori.
Mkwe kula, chakula kipo cha kutosha.
Umemwona?
Mimi ninapojua kufakamia.
Umejizaa mwanangu. Umemwona mwanangu? Nani? Bibi huyo. Bibi huyo.
Kila siku mina tabasamu, furaha yangu umeifanya ya kudumu. Sikuwahi fikiri kama upendo upo kwa ajili yako leo hii. Nilipenda kabla, nikaumizwa sana, nikakata tamaa. Nilipenda kabla, nikaumizwa sana, nikakata tamaa. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Natamani kuamka kila siku pembeni yako my baby. Ningekujua kwanza, wao wasingenipata, walinidanganya, nikakubali kwa pupa. Kufikiri nikakubali kwa matapeli. Sikufikiri nikakubali kwa matapeli.
Tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Wendo shababi, tajiri wa penzi langu, nakupa moyo wangu. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe. Nipende baby, nikupende mpenzi, tupendane wewe.
Channel Music.